Kinaendelea. Taarifa ya mwisho ilikuwa ni Aprili mosi kuhusiana na hali ya corona hapa Zanzibar. Leo ni siku ya tatu. Ni nini hasa ambacho kinaendelea?
Kwanza nitoe shukurani kwanza kwa Watanzania na Wazanzibari wote kwamba tuko katika heka heka kubwa sana ya kupambana na maradhi ya corona. Tunahitaji bado ushirikiano mkubwa sana wa wananchi, na naamini kabisa wananchi tukitoa mashirikiano kufuata yale masharti ambayo tumeyasema, na hakika kabisa tunaweza tukapambana na matatizo haya. Hali yetu bado haijabadilika, tuna wagonjwa wale wale watano mpaka sasa hivi na wanaendelea vizuri sana. Tumewaongezea muda kukaa kidogo ili kuhakikisha kabisa watakapotoka wametoka wako vizuri sana, lakini mpaka sasa hivi hali zao ni nzuri, hakuna mwenye shida yoyote ukiacha yale mambo ya kawaida ya kibinadamu. Lakini bado tunaangalia katika siku 14 zinakaribia kumalizika, naamini kabisa tukipata tena siku mbili tatu hali yao itazidi kuwa nzuri zaidi. Tuna wengine 124 ambao tunawafuatilia contact person, na naamini kabisa leo tumepeleka sample 9 Dar es Salaam, naamini tunaweza tukafaidika vizuri, maana kila tukipeleka tunapata negative, tunategemea kuendelea kupata negative. Tuna wengine 324 ambao wako kwenye karantini, na wenyewe tunashukuru sana, wamekaa vizuri sana, wanaendelea vizuri, hatujapata malalamiko kwamba watu wametoroka na kadhalika, wako ndani wanaendelea vizuri kukaa, na sisi kama wizara tunajitahidi kuwapitia na kuwakagua na wanaendelea vizuri. Kitu ambacho leo nimefarijika sana ni kumwona kiongozi wetu mkubwa Balozi Seif Alidi ambaye alikuwa kwenye self isolation na baadaye akatoka akasema, jamaa tuko tu vizuri. Ni jambo la kawaida tu la kwamba watu wana kutoka safari nje, wanakaa pahala wanapumzika, na hili ni jambo jema sana kuonesha leadership. Nakumbuka mwalimu alikuwa akisema kiongozi ni kioo, na kioo kikiingia vumbi huwa kinapanguswa, kikipasuka huondolewa.
Kabla hatujaangalia, mnaangaliaje vyombo vya habari hapa juzi zinavyotoa taarifa kwa wana Zanzibar? Tunaona taarifa nyingi za matumaini nchi mbalimbali, pamoja na ugonjwa upo na labda unaendelea kusumbua, lakini zipo taarifa ya wagonjwa kadhaa kadhaa kupona hapa Zanzibar. Hali hiyo, dalili labda za hata hao wagonjwa zikoje na karantini huko kuna nini?
Kwanza nimefuatilia sana Waziri Ummy alitangaza kwamba kuna wagonjwa watatu wamepona bara. Tunafurahi sana kuona hiyo, kwa sababu hatutegemei wagonjwa wetu wapoteze maisha. Kazi kubwa ni kupona. Na sisi nasema tunaendelea vizuri, hali zao ni nzuri, nazungumza nao kwenye simu, wanaendelea vizuri kabisa kabisa. Na wataalamu wetu jana nimeona wamefurahi pale Kidimni, wametoka pale wataalamu wa afya wakifanya kazi nzuri sana, wakifurahi kwamba wagonjwa wao wanaendelea vizuri, na naamini kabisa, nataka matumaini kwamba kwa upande wa wizara tumejitahidi kujipanga vizuri. Cha msingi ambacho nakiona sasa hivi ni yale masharti ambayo tumeyasema, swala la kuosha mikono, swala la kutembea ovyo ovyo, wabaki majumbani. Hili ni jambo la msingi sana. Kwa nini la msingi? Kwa sababu nchi zote za Afrika Mashariki sasa hivi zina matatizo makubwa sana. Kenya leo walikuwa na watu 120. Kuna watu wanatoka Mombasa wanapita mpakani Vanga pale, wanakuja huku, wanapita Pemba, wanakuja hapo. Hatuna hakika katika wanaokuja hali yao ikoje, kwa sababu wanatoka katika maeneo ambayo ni hatarishi tayari. Kwa hivyo ombi langu kwa wananchi wote, wale ambao wako Kenya wabaki Kenya, wale wako Uganda wabaki Uganda na kadhalika, ili tuhakikishe kabisa nchi zote hizi tunataka wote na
Ni taarifa ambazo zinahitaji takwimu zilizo sahihi kabisa. Mnaridhishwa na vyombo vya habari ambavyo vinafanya wajibu wake kuhusiana na kutoa hali halisi na taarifa za corona hapa visiwani Zanzibar?
Kuna vyombo vya habari vya aina mbili, vile vya kitaifa vya kiserikali vinatoa habari ambazo wanazipata moja kwa moja serikalini, na sisi tunaamini kabisa wanajitahidi, lakini viko vile vile vya binafsi vingine ambavyo viko very responsible vinajitahidi sana kutoa habari za sahihi. Viko vichache sana ambavyo hasa wanatumia mitandao ndio kidogo hawatoi habari nzuri, na hiyo kwa serikali tumesema mara nyingi ni vizuri vyombo hivi jitahidi sana kutoa taarifa sahihi kwa sababu mbili za msingi. Kwanza, wakumbuke wao ni wazalendo, ni Watanzania, wanahitaji kwa amani katika nchi. Ukitoa habari potofu watu wakazitafsiri vibaya, unaweza kabisa ukasababisha haraka katika nchi na watu wakababaika na wakafadhaika sana, na hili sio jambo jema sana. Kwa serikali tunajitahidi sana kuwa wawazi, na mimi naomba sana kila upande wa serikali tuwe wawazi kwa watu taarifa sahihi. Hata kama kuna tatizo tuelezee tatizo lilivyo, ili watu waelewe kama kuna tatizo na wana wajibu kulikabili tatizo hilo.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, shukrani sana. Naam, nikurudishe Dar es Salaam kwako Elizabeth Mramba. Ni
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.